Pekee nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo mimi naita ni siku njema sana kwetu, kwani mimi na wewe ni nani kuwepo? Ni neema ya Mungu tu, ndio jamani. Ndio. Mimi sio msemaji sana, yaani niseme kwa uchache. Kwani niseme kwa uchache? Niseme kwa uchache kwa sababu wenzangu wameshasema. Kwanza kipekee niwapongeze vijana wa Oloirien kwa ajili ya ushindi waliopata kupitia Tom Store Cup. Lakini pia niwashukuru wadau ambao tulikuwa nao kuanzia mwanzo ligi hiyo ilipoanza mpaka siku ile tulipohitimisha. Hakika wamefanya kazi kubwa sana. Na niseme kwamba Mungu wa mbinguni awabariki. Tumesikia mambo mengi kwamba kupitia michezo, wanasema michezo ni afya, burudani, lakini pia ni ajira. Waheshimiwa wazazi mlioko hapa, wenzangu walitangulia kusema kwamba kupitia michezo vijana wetu wanaenda kupata ajira. Kwa hiyo msiwazuie vijana kwa ajili ya michezo, wapeni nafasi kwa ajili hiyo, kwani kuna siku moja tutamsikia mmoja au wawili au zaidi katikati ya kijiji chetu cha Oloirien au kitongoji cha Oloirien au kitongoji cha Mringa kwamba tunampata aidha mwana Simba au mwana Yanga. Kwa hiyo msione kana kwamba wanaenda kupoteza muda. Kupitia hilo neno ajira, ni vyema tukahakikisha kwamba tunawaruhusu vijana kuwapa nafasi hizo. Waheshimiwa watu wa Mungu mlioko humu, nimesikia kwa habari ya changamoto ya viwanja, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti hapa ametujibu vizuri sana. Kwa hiyo tuwe nyuma yake kuhakikisha kwamba viwanja vimepatikana. Msimwache peke yake, kwa sababu peke yake hataweza, lakini tukiwa nyuma yake niamini kwamba tunaweza tukapata hivyo ambavyo tunavitamani vio vya kwetu. Waheshimiwa mlioko hapa, binafsi nimeambiwa kwamba niwe mfadhili wa timu hii ya Oloirien ya Ushindi, na mimi niko tayari. Mahali popote utakaponihitaji niko nyuma yao. Iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, niko tayari. Wapendwa waheshimiwa mlioko hapa, lakini haswa wachezaji wa Oloirien, nirudi tu kusema kwamba nawapongeza sana kwa jinsi ambavyo mmeweza kujituma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ambapo mmeweza kutoa kombe hili. Ni dhahiri kwamba wadau walikuwa wamejiandaa za kutosha. Inawezekana kulikuwa na watu waliona kama labda ni labda wanadanganywa, lakini wamejionea siku ile ya fainali walipoweza kuchukua kombe, lakini pia walichukua na fedha taslimu. Lakini kupitia michezo hiyo, na mimi ni mmoja kati ambao nimejitahidi kwa sehemu yangu kuwaonyesha vijana kwamba wanatakiwa wawe na moyo wanapoanzisha jambo, kwani na mimi niliweza kuchangia chochote kwa ajili ya michezo hiyo. Wapendwa waheshimiwa mlioko, Elias Steven Lukumai hakuwa nyuma, alikuwa mbele yetu kuhakikisha kwamba jambo hili limefanikiwa kwa 100%. Pamoja na kwamba hayuko hapa, lakini niseme tunamshukuru sana kwa kuwa naye ameonyesha upendo mkubwa. Ametukusanyia watu wengi toka ndani na nje ya mkoa wetu. Niamini kwamba sisi wote tulikuwa mabalozi, tuliwaona wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya mkoa wetu. Haikuwa rahisi, ni upendo pia. Tulifanya kitu ya maana sana. Kwa hiyo popote pale pia alipo, tutampelekea salamu hizi kwamba Oloirien Ni namna gani nilivyomtenda pia na yeye.